Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Jaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jacob Mwambegele, amewataka wananchi wa mkoa wa Mara kujitokeza kwa wiki kuboresha taarifa zao za kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajia kuanza Septemba 4 hadi 10 mkoani humo. Jumla ya vituo 1597 mkoani Mara vimetengwa kutumika kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Tarehe 25 mwezi huu wa Agosti 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikutana na wadau mbalimbali wa uchaguzi ngazi ya mkoa. Wadau hawa ni vyama vya siasa vyenye usajili kamili vyote 19 walihudhuria, na wadau wengine kama walemavu, vijana, wanawake na kadhalika. Na jana tarehe 26 na leo tarehe 27 mwezi Agosti 2024, tume imeendesha mafunzo kwa mratibu wa uboreshaji wa mkoa, maafisa wa uandikishaji ngazi ya majimbo yote ya mkoa wa Mara, maafisa wa uandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo na maafisa wengine. Mafunzo yalilenga kuwajengea uwezo na kuwafahamisha kuhusu mifumo na utaratibu na taratibu za uandikishaji wa wapiga kura. Katika mkoa wa Mara wenye majimbo ya uchaguzi 10 na halmashauri 9, tunatarajia kuanza uboreshaji tarehe 4 hadi 10 Septemba 2024, na inakadiriwa kuandikisha wapiga kura wapya 199,501. Katika zoezi hili tunatarajia kutumia vituo 1597 na watendaji 3269 kwa ujumla wake. Aidha, jumla ya BVR kits 1597 zinatumika kuandikisha wapiga kura vituoni, pia zikiwemo BVR kits za akiba ili ikitokea kuna hitaji zitatumika. Tunatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Mara kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hili muhimu. Asanteni kwa kunisikiliza.